Nimesikia na cha kwanza kabisa mi nafikiri tunachanganya vitu. Unajua, tukiangalia, tukikaa chini tukaangalia jambo moja moja na muktadha wake, hiyo ni sehemu ambayo inaleta shida kwa mtazamo wangu. Mashindano yanayofanyika ya mitaani ni mashindano ambayo yamekuwepo miaka nenda rudi. Naamini hata Rais Karia naye atakuwa amecheza kwa namna moja ama nyingine siku moja kwenye makuzi yake huko Tanga nyumbani alipokulia. Kwa hiyo ni utamaduni ambao upo na sidhani kama unaweza kuzuiwa na mtu yoyote kwamba mpira usiweze kuchezwa, na kama ikitokea hivyo itakuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu dunia yote inapambana kupromote mchezo wa mpira wa miguu uchezwe kwa namna yoyote ile, na yapo mataifa mengi ambayo yanajaribu kuupandikiza kwenye mataifa yao, kuwapandikiza wananchi wao, kutafuta mbinu mbadala za kufanya huo mchezo uweze kuwa popular kwenye nchi zao. Kwa hiyo kwa nchi kama Tanzania, mimi sidhani kama hilo jambo linaweza likatokea, kwa maana sasa baada ya kuencourage na kutengeneza mifumo mizuri ya kuwapa nafasi vijana kucheza, eti uje na wazo la kuzuia mashindano yasiweze kufanyika. Nimesikia alichokuwa anazungumza Rais Karia. Kwanza sijaona sehemu aliyozuia mashindano kufanyika. Alikuwa na concern yake ya mashindano kufanyika kipindi cha during cha off, during ya, I mean during off season, akihisi kwamba yakifanyika during wakati wa msimu na mashindano mengine rasmi yakiwa yanaendelea inaweza ikaleta kidogo mkanganyiko, na hili aliwahi kulizungumza. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma wakati Ndondo Cup, na specific anazungumza Ndondo Cup ya Cloud, Sports Extra Ndondo Cup ilipoanza kutanuka kwenda mikoani, ilifanyika mara moja Mwanza, ikafanyika na Mbeya mara moja, na watu wengi watu wa mikoani nafikiri wakawa wanajiuliza kwa nini kurudi tena, na sababu kubwa ni concern hiyo hiyo ambayo alikuja nayo Rais Karia akisema kwamba kwa mikoani kwa sababu ilikuwa inafanyika during the season, wakati tayari mechi za ligi daraja ya kwanza, daraja ya pili zinafanyika. Kwa mfano kama Mwanza ilivyochezeka pale, ilionekana inavuta hisia za mashabiki wengi wa Mwanza pale Nyamagana, na mechi za ligi kuu zilikuwa zinachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo siku ambayo ilikuwa inachezwa ilikuwa ni siku ambazo kulikuwa kuna activities za mpira katika mkoa wa Mwanza, ndio mechi za ndoto zikawa zinafanyika, lakini still ikaonekana kwa sababu inafanyika during the season na ile hamasa yake inasababisha watu kulose focus kwenye mechi za ligi daraja la kwanza na ligi kuu, wanajaa Nyamagana kwa ajili ya ndondo, isifanyike during the season, ifanyike during the off season. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwa nini mashindano ya ndondo ya Sports Ndondo Cup kutofanyika mikoani, kwa sababu kwa Dar es Salaam inafanyika during the off season, wakati hakuna footballing activity, sio kwa Tanzania, ni duniani kote. Kwa ile main tournament inafanyika kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8, wakati ligi mara nyingi kama umefuatilia, tukio la mwisho la mpira Tanzania kwenye kalenda ya mpira wa miguu Tanzania ni fainali ya kombe la shirikisho, kombe la Azam Sports Federation. Inapomalizika fainali ndo inakuwaga mara nyingi ndo shindano la mwisho la kufunga msimu. Wiki inayofuata ndo inazinduliwa ndondo hatua ya makundi, na wiki mbili kabla ya msimu mpya kuresume inachezwa fainali ya ndondo na msimu wa ndondo unakuwa umemalizika. Kwa hiyo inafanyika during the off season, ambayo ndo idea alikuwa anaizungumza Karia kwamba ili kupunguza ile nini ile kupunguza kelele, si ndio, ifanyike during off season. Kwa hiyo hiyo mimi sina shida nayo. Na kuhusu hamasa kuharibu ligi alipozungumzia DRFA, mimi nafikiri rais hakufanya research vizuri. Ligi ya mkoa wa Dar es Salaam haichezwi wakati ligi ya ndondo, wakati mashindano ya ndondo yanafanyika. Kama nilivyokuambia, mashindano ya ndondo yanafanyika wakati hakuna football activities zinafanyika duniani kote, sawa? Na ligi ya mabingwa mikoa, na hivi tunavyozungumza sasa hivi fainali zake zinaendelea katika mkoa wa Tabora, ndio iko Kilimanjaro,
Na Shinyanga.
Kahama pia.
mabingwa mkoa Kahama pale mkoa wa Shinyanga na Ruvuma pale mkoa pale katika mji wa Songea.
Na Ruvuma.
Ndo stages za mwisho wanapatikana timu ambazo zinapanda kwenda daraja la pili. Na wakati ligi ya mabingwa mikoa inapomalizika, kwa mfano kwa Dar es Salaam, ligi ya mkoa wa Dar es Salaam imemalizika mwezi Disemba, ndio ya kupata wawakilishi wa mkoa, na ndo kalenda ilivyo. Na wakati huo inachezwa hizo ligi za mikoa, hakuna mashindano kwa maana ya Ndondo Cup ya Clouds inakuwa inaendelea kwa maana ya nani. Kwa hiyo nafikiri kwa alichokuwa anazungumzia labda ni yako mashindano mengi. Kwanza unajua alipogusia Ndondo, focus watu wengi sana nafikiri ni Sports Extra Ndondo Cup, lakini yako mashindano mengi ambayo Ndondo Cup ni terminology ambayo imekuwa maarufu, ndio hata Clouds tulitoa hilo jina la Ndondo kutoka kwenye terminology ambayo ni maarufu mtaani kwa michezo inayochezwa mtaani, ni maarufu kama Ndondo.
Yanachezwa.
Kwa hiyo yanafanyika mashindano mengi, mashindano ya wabunge yanafanyika, umeelewa, yote ya kwenye kundi moja. Juzi kati lilikuwepo shindano Magomeni pale la mheshimiwa la mbunge wa zamani wa Kinondoni Idi Azam, limemalizika. Yapo mashindano mengi yanafanyika. Kwa hiyo ni kuangalia namna gani ya kuweza kuya accommodate yasiweze kuathiri mashindano mengine ambayo yako chini ya uangalizi wa shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna shida kwanza, lakini pili, siwezi kwa sababu sijaona sehemu ambayo mimi nilifuatilia hiyo interview nimesikia kwenye Sports Extra hapo, sijaona sehemu ambayo amezuia mashindano, na labda kauli yake namna anavyoongea, unajua Karia ni mtu ambaye akiwa anazungumza anakuwa anaonekana kama anaongea kwa ukali sana, anakuwa na temper, umeelewa? Ni hiyo nafikiri ni weakness yake, lakini sidhani kwamba kuna sehemu ambayo amesema amezuia kama ambavyo inazungumzwa kwenye mitandao mingi ukifuatilia, na ni jambo ambalo siamini kama linaweza likatokea kwamba azuie mpira kuchezwa. Kwa mtu yeyote ambaye ni custodian wa mpira katika nchi, naamini anafurahi kuona mpira unachezwa, kama ambavyo hata mashirikisho makubwa duniani FIFA, makafu huko leo hii wameingia kwenye mashindano ya sekondari. Tumeona juzi Kongo mashindano ya shule za sekondari yameisha, sio? Kwa hiyo mimi binafsi kusema ukweli, mimi sina hofu na sina wasiwasi, na naamini labda rais atapata nafasi nyingine tena ya kuliweka sawa, na kama nilivyosema, mimi sijasikia sehemu ambayo akizungumza.
Yeah.
Alikuwa anajaribu kutoa maoni yake na kuona namna ya kuweza kuaccommodate hayo matukio aende kwa pamoja na asiweze kukinzana.
Na kwa kumalizia, Shafii, umezungumza, nafikiri umeeleweka na umeliweka sawa. Mashindano ya michuano ya Sports Extra Ndondo Cup mwaka huu yataanza lini? Pengine tutumie muda huu kufahamu hilo.
Kwa kwanza kabisa labda mimi nitumie nafasi hii please kwa kukwambia mimi sio mzungumzaji, na kama umefuatilia nafikiri kwa miaka mitatu sijakuwa sehemu ya waratibu, umeelewa eh? Na mwaka huu mimi sitakuwa sehemu ya waratibu, sitakuwa sehemu ya mzungumzaji. Naamini Clouds Media Group itamtangaza mtu mwingine ambaye atakuwa custodian wa mashindano ya Ndondo, na nafikiri atazungumza mpango ikoje. Mimi kwa sasa niko pembeni kidogo, umeelewa eh? Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia, lakini kingine ambacho ningependa kuongezea Priska, umeelewa?
Umefungiwa pia tu. Kingine umefungiwa.
Sisi tunajikita zaidi kwa kuangalia tu mpira kwenye pichi, na hii imekuwa ni shida kubwa kwa nchi ya Tanzania, umeelewa? Mpira ni nyenzo inatumika kwa ajili ya kuleta faida nyingi katika jamii. Kwa hiyo tusiangalie tu kwamba tusizungumze tu mpira, mchezaji, mchezaji, mchezaji. Mimi nataka nikizungumzia mashindano ya mtaani, sio? Sasa hivi pale maeneo Tandale kuna kombe linaitwa Sodo linaendelea pale. Kwa sisi ambao tunashinda mtaani tunajua hivi vitu vinavyofanyika. Sodo ni mpira wa makaratasi, sawa? Unachezwa pale kwenda Tandale kule, unaendelea sasa hivi. Ule mchezo ukiangalia unachezwa unavyochezwa kwa makaratasi mitaani kwetu, ndio? Kama hakuna activities zinazofanyika, vijana wengi wanakuwa idle, wanakuwa na ample time ya kukaa na kufikiria kufanya matendo maovu. Kwa hiyo zinapofanyika hizi sporting activities zinawafanya kukosa muda wa kuwa idle, Wanakusanyika. Nenda Tandale, ukiona pale utakuta wamekusanyika, wapo wanaocheza, wapo wanaoshangilia. Kule mtaani kunakuwa kumetulia. Vijana wengi baada ya kujikita kwenye matendo maovu, kwenda kuvuta bangi, kufanya kwenda kujikita kwenye ulevi, umeelewa, kujikita kwenye kuwaza mambo ya ngono na kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo akili yao inakuwa imehama wakati wa michezo inafanyika, wanakuwa wanashangilia timu zao, wanakuwa wanasapoti mitaa yao, inarudisha pia amani mtaani. Vijana wakai kuanza kwenda kukaba watu, kwa hiyo wanakuwa wanawaza michezo. Kwa hiyo tukiangalia kwa engo hiyo, hatuwezi hata siku moja kuja kudiscourage hizi activities za michezo, na sisi ni mashahidi, tunafuatilia duniani kote. Mpira wa miguu ni tool inayounganisha watu. Mpira wa miguu ni zaidi ya kucheza uwanjani, kufunga goli na kushangilia kwenye kibendera. Kwa lazima tuame sisi Tanzania, umeelewa? Tuame kufocus uwanjani, kufocus kwenye issue ya technical. Tuangalie namna gani mchezo wa mpira wa miguu tunaweza kuutumia kuleta matokeo chanya katika jamii yetu inayotuzunguka, na ndio lengo kubwa la waandaaji wa haya mashindano. Sidhani kama wana focus sana kwenye issue ya mpira. Kuna faida nyingi nje huko ambayo inapatikana mtaani, na ndio maana tukiona wadau, wananchi wamelipuka ni kwa sababu watu wengi wanauza miogo, watu wengi wanauza karanga, kina mama wanatengeneza uji, wanatengeneza pesa za kuunda kulipia watoto wao school fees.
Wanafanya biashara.
Kwa hiyo kuna a lot of benefit apart from just kuwaza mpira uwanjani, wachezaji wamevaa jezi na marefa na milingoti mitatu ile pale uwanjani. Kwa hiyo tukiangalia kwa picha hiyo kubwa, hatuwezi kuingia kwenye mjadala huu, tutakaa kuangalia ni kitu gani kizuri kinafanyika kwa pamoja. Shirikisho kama custodian waone namna ya kutumia mchezo ambao tayari Watanzania wanaushabikia. Watanzania uhitaji nguvu kuwafanya Tanzania kushabikia mpira, tuutumie kwa ajili ya kuleta matokeo chanya katika jamii zinazotuzunguka. Tusiangalie mambo madogo madogo ambayo hayawezi kutufanya kwenda mbali. Mimi ndio hiyo rai yangu bwana.